Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.
Naitwa Mchungaji Dr. Gertrude Lwakatare, mchungaji kiongozi na mwangalizi wa makanisa ya Mlima wa Moto Assemblies of God. Na leo tumetenga siku maalum ya kufanya maombezi ya upako wa upepo wa kisulisuli ili watu wengi wapate kufunguliwa katika shida zao na matatizo yao. Hakika neno hili la upepo wa kisulisuli limezua mjadala kwenye social media, kwenye vyombo vya habari mbalimbali, lakini ukweli ni kwamba upepo wa kisulisuli ni nguvu za Mungu, nguvu za Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu ambazo zinavuta hitaji lako lolote lilokuwa mbali ili likufikie karibu. Tunaweza kusoma katika kile kitabu cha Hesabu sura ya 11, utaona wana wa Israeli walipokuwa jangwani walikuwa wamechoka sana kula mikate, wakamwambia Musa walikuwa wanataka nyama. Ndipo Mungu akaagiza upepo wa kisulisuli kuleta kware ambao ni kuku wa porini waweze kuja na wana wa Israeli waweze kula nyama badala ya mikate kila siku. Upepo wa kisulisuli ni muujiza wa Mungu, ni kimbunga cha aina fulani ambacho kinaibua au kinainua kitu chako kilichokuwa mbali kinakusogelea karibu. Yaani kwa mfano, ulikuwa unaomba gari, badala ya kukujia mwaka kesho linaweza likaja yani mwaka huu. Ulikuwa unaomba mke, badala ya kukaa muda mrefu ukingojea, Mungu kwa upepo wa kisulisuli anaweza kukuletea mke wako, yani kufumba na kufumbua. Ni muujiza wa Mungu. Kwa hivyo watu wasichukulie tu kwamba ni wasichana tu ndio wanakimbilia wanaume kusudi waolewe. Hata wanaume pia wanahitaji wanawake. Tunaombea upepo wa kisulisuli waletee wake zao ili na wao wapate nyumba zao kamili. Mtu ambaye hana kazi pia anaweza kuomba Mungu nisaidie, na mimi nikamwombea kama mchungaji na mtumishi wa Mungu, upepo wa kisulisuli kumletea kazi popote akaitwa, naambiwa Mwanza kuna kazi, Mbeya kuna kazi, akaenda akaanza kazi. Lakini sio hilo tu, hata kama unataka nyumba vile vile, hata nyumba unaweza kuipata kwa njia ya muujiza. Kitu muhimu ni kumwamini Mungu. Yote yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana. Watu wanaweza kuamini mafundi, watu wanaweza kuamini waganga. Kwa nini usimwamini Mungu aliyokuumba? Pepo wa kisulisuli unakusaidia kusogea karibu na Mungu na kuamini kwamba kumbe Mungu yuko, kumbe Mungu anaweza. Huwezi kumuona akitembea amevaa suti Mungu, lakini kwa matendo yake makubwa ndio utajua huyu ni Mungu.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.